Ruksa, tunampa ruksa huyu Mungu kuingia ndani yetu kweli kweli, sio kwa kubipu, kweli kweli kabisa. Anafanya maisha yetu kuwa ya thamani, anafanya kila kitu ambacho kinatuzunguka kuwa kitu cha thamani katika maisha yetu. Amina. Je, huyu punda ambaye alikuwa amembeba Yesu Kristo, baada ya Yesu kumpanda na kumwacha, kupita tena hiyo njia? Hakupita hiyo njia. Je, alitandikiwa? Alitandikiwa mavazi? Hakuna. Kilichofanya atandikiwe ni kwa sababu aliyekuwa amembeba alikuwa ni wa thamani. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Ndiyo, tunaendelea kuona maandiko matakatifu. Msomaji wangu, nisomee kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 6.
Luka sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 6.
Naam.
Luka 5 mstari wa 4 mpaka wa 6. Maandiko yanatuambia hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mkavue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja vikajazwa vyombo vyote viwili hata kutaka kuzama.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona tena katika maandiko matakatifu Luka, Yesu wale kina Petro walipokuwa wakivua samaki usiku kucha, wanavua samaki, wanapita, labda walikuwa wakiambiana, vipi, mbona leo ipo hivi, tujaribu huku. Wanaenda, vipi, mbona huku hamna, tujaribu huku. Kila sehemu wanapita, kila sehemu wanapita kutafuta samaki, lakini walikosa usiku kucha. Ndivyo ambavyo labda nawe mtu wa Mungu kwenye biashara zako unasumbuka, unahangaika, lakini huoni majibu yoyote. Tazama, Yesu Kristo alipofika katika mtumbwi ule ambao kina Petro na Yohana walikuwa wakivua samaki mahali pale. Tazama kitu cha ajabu. Yesu Kristo alipopanda kwenye ule mtumbwi akawaambia, twende kilindini mkaweke nyavu zenu. Tunaona jambo la ajabu, watu wale wale, nyavu zile zile, mtumbwi ule ule, sehemu ile ile, lakini Yesu Kristo ambapo alipofika katika mtumbwi ule, alipowaambia waweke nyavu zao, tunaona alipoweka nyavu zao walipata samaki wengi sana, na ilikuwa ni siku ambayo au ni wakati ambao samaki wanakuwa wameshaenda kujificha, lakini kwa sababu Yesu Kristo, huyu Yesu Kristo ambaye ni mvuto, alikuwa amekaa mahali pale katika mashua, tunaona samaki wote wakaweza kukutika, wote walikuwa wamejificha chini ya miamba wakatoka, wote walikuwa wamejificha chini ya vitu mbalimbali wakatoka, wakaenda kwenye ile mashua, wakaingia kwenye nyavu. Kina Petro wanavuta, wanasaidia kama vile vile, hawakujua kwamba yule ambaye wamembeba ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu anayefanya njia pasipo na njia. Tunaona walipovuta zile nyavu zao, wanavuta nyavu zao, yamkini kina Petro alikuwa akishangaa, mbona mikono inakuwa mizito? Wanavuta tu nyavu, wanavuta tu nyavu, wanakuja kushangaa tu hivi, wanaona samaki rundo wamejaa mle, mpaka zile nyavu zinataka kukatika, mpaka wakaita msaada, jamani, akina Yohana, njooni huku mtusaidie. Kwa nini kina Yohana hakupata na yule mle mle? Wale wenzao kina Yakobo, kwa nini hawakushika? Lakini tunaona Yesu Kristo kwenye ule mtumbwi alipokaa, tunaona mambo yakawa makubwa. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mvuto. Haleluya! Kwenye biashara zako usitegemee akili zako, kwenye kila kitu ambacho unakifanya usitegemee akili zako. Mnaweza kuwa mpo watu wengi sehemu moja, mmepanga dadeli 70, lakini kwa sababu wewe una Yesu Kristo, watu wanapita, watu wanapita, wanakuja mpaka kwako, wananunua. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unafanya kazi gani, lakini ukimchukua huyu Yesu Kristo na kumbeba ndani ya moyo wako, Yesu Kristo ni mvuto. Hata watu watatoka sehemu mbalimbali watakuja kwako. Kwa sababu gani? Si nguvu zako, si akili zako, si kwamba wewe umetengeneza vitu vizuri, si kwamba wewe ukiuza mboga ni mboga nzuri, si kwamba wewe ukikata nyama ni nyama nzuri, si kwamba utafanya kitu ni kizuri, ila ni kwa sababu Yesu Kristo umembeba ndani ya maisha yako. Yesu Kristo wa halisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, mtu wa Mungu. Pia Yesu Kristo, Yesu Kristo, kumbuka hapo alikuwa akifanya uvuvi, na Yesu Kristo akamwambia Petro, kuanzia leo hautakuwa mvuvi wa samaki bali utakuwa mvuvi Wa watu. Uvuvi ni nini? Ni huduma. Pia Yesu Kristo ni huduma, ni nani? Ni mvuto katika huduma yako. Kwenye huduma yoyote, mtu wa Mungu aliyoko mahali hapa, haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni mzee wa kanisa, haijalishi ni shemasi, haijalishi ni mwimbaji, haijalishi ni mwenyekiti wa kikundi fulani, ila nikwambie kitu, mtu wa Mungu, kama hauna Mungu ndani yako hauwezi ukafanya mambo makubwa, ila kama una Yesu ndani ya maisha yako, Yesu anafanya mvuto ndani ya huduma yako, itakomboa watu wengi, itavuta watu wengi. Hakuna chochote ambacho kitaweza kuzuia, kwa sababu Yesu Kristo umempa nafasi ndani ya moyo wako, na Yesu Kristo anafanya mambo ya ajabu. Haleluya, mtu wa Mungu. Yesu Kristo hata katika familia yako ukimpa nafasi hautasumbuka, hautasumbuka. Watu wengi kwa sababu gani? Tunapitiwa pitiwa na upepo. Mtu unakwazika eti fulani amenikwaza. Maandiko anasema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Ewe mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, sikia neno la Mungu. Usimtegemee mwanadamu wa aina yoyote, mtegemee Yesu Kristo, kwa kuwa Yesu Kristo ndiye msaada wako, kwa kuwa Yesu Kristo ndiye nguvu yako, kwa kuwa Yesu Kristo ndiye uwezo wako, ambaye anaweza kukuvusha katika shida yote ambayo unaipitia. Tunaona Yesu Kristo alipopanda samaki wakaja, watu walipata samaki siku hiyo, watu walijichana, walikula, watu walifurahi. Kwa nini tunaona maisha yetu ni magumu? Hata chakula cha siku moja tunaona ni kazi. Tuambiane ukweli, watu wa Mungu, ni kwa sababu hatujambeba huyu Yesu. Hakika ni kwa sababu hatujambeba huyu Yesu. Maandiko matakatifu yanasema fedha na dhahabu vyote ni mali yangu. Tunaona hapa duniani kina Bakhresa, kina Rais, kina Samia wana fedha, wana mali, watoto wao wananeemeka. Kwa nini sisi Mungu aseme fedha na dhahabu vyote ni mali yake, lakini tunalala njaa, tunakufa njaa, tunakufa na magonjwa? Ni kwa sababu hatujakubali Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu kikamilifu. Tumekuwa na Yesu wa mdomo mdomo tu, nampenda Yesu sijui nini, hapo moyoni kapa kabisa, hamna chochote. Mtu wa Mungu uliyoko mahali hapa, inatakiwa umbebe Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Yesu ni jawabu la mambo yote. Amina. Yesu ni jawabu la mambo yote. Haleluya. Msomaji wangu, nisome kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 9.
Yohana sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 9. Maandiko yanatuambia, Yohana sura ya 5 mstari wa 5,
Yohana 5 sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 9.
Biblia inasema, na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 34. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona mtu mwingine tena ambaye alikuwa katika kisima kile cha Bethesda, aliyekuwa ni mgonjwa miaka 38, aliyekuwa amekaa pale, yamkini alikuwa akipitia mateso mengi, yamkini alikuwa akijisaidia, anaweza kukaa na uchafu wake siku nyingi, kwa sababu ndugu zake walimkimbia mahali pale, wakamwacha pale pale peke yake anahangaika, anapitia mateso ya kila namna, anapitia shida mbalimbali. Labda watu walikuwa wakimdhihaki, wewe cheki ugonjwa wako huwezi ukapona, kwa sababu huwezi kuinuka mahali hapa, kwa sababu wakati ule walikuwa wameweka tumaini katika kisima kile, waliona mtu huyu hawezi kuamka, mtu huyu hamna yeyote ambaye atakayemsaidia amchukue aende akamweke kwenye kisima wakati naye ni mgonjwa. Amina. Lakini tunaona Yesu Kristo alipofika mahali pale akamwambia mtu yule, je, wataka kuwa mzima? Mtu yule akaanza sababu, oh, ndugu zangu wameniacha mahali hapa, malaika anapofika mahali hapa hakuna yeyote ambaye anakabilikana. Ndivyo tulivyo watu wa Mungu, ndivyo tulivyo watu wa Mungu. Tunapopitia shida, tunapopitia matatizo, tunaanza kuweka lawama.
Wewe mchungaji hajaniombea, wewe shemasi hajaniombea, ile kanisa hajaniombea, ndio maana napitia shida hii. Wangeniombea labda ningepona, wangeniombea labda ningeweza kuinuka mahali hapa, wangeniombea labda ningeweza kutembea tena, wangeniombea labda ningeweza kuona tena, wangeniombea labda ningeweza kutoka katika shida hizi na mateso ambayo napitia. Lakini Yesu alimwambia, je, wataka kuwa mzima? Ndivyo watu wengi tumejawa lawama. Ila mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa, kama umembeba Yesu Kristo halisi, hata utakapopitia magonjwa, Yesu Kristo atataka useme mwenyewe. Hautaweka tumaini kwa mwanadamu kwamba mpaka fulani aniombee ndio ikae sawa. Yesu Kristo mwenyewe atafanya mambo makubwa, atakuinua, atakuponya, atakufungua katika kila shida ambazo unazipitia, katika kila hasa ambazo unazipitia. Je, watoto wako wamekuwa ugonjwa, wanakusumbua kila siku, wanakuumiza kichwa, unaongea mpaka unachoka. Mwanangu, acha tabia hii. Yesu Kristo hashindi na jambo lolote. Yesu Kristo ambaye alimbadilisha Sauli, ukimwamini huyu Yesu anaweza kuwabadilisha na watoto wako, anaweza kuibadilisha hali yako, anaweza kuibadilisha afya yako, anaweza kubadilisha heshima yako. Hata kama ndugu amekutenga, hata kama marafiki wamekukimbia kwa sababu ya shida ulionayo, kwa sababu ya mateso unayopitia, lakini ukimwamini huyu Yesu Kristo, ukimpa nafasi ndani ya moyo wako, ukimpa nafasi ndani ya moyo wako, ukimwambia Yesu tawala maisha yangu, Yesu tawala maisha yangu, Yesu Kristo lazima atakuacha uaibike, atakuacha uaibike kamwe. Hatakuacha upitie mateso ya namna yoyote. Hata kama unapitia shida, Yesu Kristo akiwa ndani yako, hutaona ni kitu, hutaona ni kitu. Amani ya Bwana itakuwa katikati yako, uwezo wa Bwana utakuwa katikati yako, hakuna lolote ambalo linaweza kukusumbua. Mtu wa Mungu uliyoko mahali hapa, mbebe Yesu halisi ndani ya moyo wako, si Yesu wa maneno.